Leo nitakupa topic au nitakufundisha topic ambayo inahusu mapenzi, hususan watu ambao ndio wako kwenye mahusiano bado hawajaoana, wako kwenye mapenzi na bado hawajaoana. Baadaye nitakuonyesha kitabu ambacho natamani ukisome na ni kitabu changu. Kama uko kwenye mapenzi na unatamani kuingia kwenye ndoa, kama upo kwenye, ingawa kidogo kuna maeneo ambayo yanaweza kuwahusu hata wale ambao tayari mmeoana, lakini natamani kuangalia au kukusaidia kujua unajuaje kama mpenzi wako ana maono. Kwa nini? Kwa sababu hatuingii kwenye ndoa tu kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa, sex. Hatuingii tu tukatafute pesa. No, unatafuta hiyo pesa kwa mlengo gani? Mlengo wa maono gani? Watu wengi wamejikuta akiwa kwenye mahusiano, anaangalia ana gari, anafanya kazi, anaangalia vitu vya sasa zaidi, anashindwa kuangalia kesho. Sasa ili uweze kuangalia kesho yake, ni vizuri uweze kujua ana maono au hana maono, na kama ana maono, ana maono gani? Sasa natamani nikufundishe topic hii, unajuaje huyo mpenzi wako wa kike au wa kiume kama ana maono? Ni riski sana pale ambapo ni wa kiume alafu hana maono. Ni mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye anategemewa kuwa kiongozi wa familia. Kama hana maono, where do you guys go? So unafanyaje ili kujua kwamba ana maono au hana maono? Fanya vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, muulize swali hili: unaona wapi sisi wawili miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo? Unatuona wapi sisi wawili? Unajiona wapi wewe na mimi? Kama mna mpango wa kuingia kwenye ndoa, unajiona wapi wewe na mimi miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo? Ukiona hakuna anakojiona, kimbia. Ukiona anajiona yeye hakuoni wewe, kimbia. Na uhakika haiwezekana na kuona wewe hajioni yeye, ila inawezekana anajiona yeye hakuoni wewe. Kama hakuoni wewe, manake hakuna mpango utakaohusika wewe, manake haya mahusiano hayapo, hayamwendi kokote. Mnacheza na leo, hamchezi kesho, haipo kwenye maisha yenu au haipo kwenye ramani yenu. Uliza a visionary question: where do you see you and me tomorrow, kesho kutwa katika maisha yetu, miaka 5, 6, 7 ijayo, 10 ijayo, unajiona wapi? Kama anahangaika kujibu hilo swali, hana maono. Anajiona tu yeye, haoni kokote mliko ninyi wawili. Jambo la pili, angalia aina ya marafiki zake, relationships. Kwa nini? Kwa sababu watu anaohusiana nao inatosha kuonyesha kama ana maono au hana maono. Ukiona anakaa na watu ambao wanapiga nao stori asubuhi, hana maono. Ukiona anakaa na watu ili tu wanywe, wanaongea tu kuhusu mpira, hana maono. Ukiona anakaa na watu ambao wanaongea tu kuhusu kubeti, hana maono. Ukiona anakaa na marafiki zake ambao wanashinda naye tu kanisani ili waweze kunywa chai na kula pale chakula cha mchana kanisani, hana kitu cha kufanya, hana maono. Wenye maono wana relate na marafiki wenye maono. Jambo la tatu, angalia tabia yake kwenye muda. Mnavopanga mkutane, anakuja saa ngapi? Mnavoongelea mambo, anajali muda kiasi gani? Mnapozungumza kuhusu kufanya kitu fulani, anakifanya kwa kukomboa muda kiasi gani? Anajali muda, anavaa saa, anaonyesha mambo yake kufuatana na muda. Kama ajali muda, hana maono. Wenye maono wanajali muda, kwa sababu haiwezekani ukawa na maono yasiyo na muda. Every plan has a time span. Jambo la nne, angalia mawazo na fikra zake. Anatazama vipi mambo? Anaongea vipi mambo? Anayeongea katika attitude gani? Anayeongea katika perception ipi? Akili yake ina mlengo upi? Fikra zake ziko vipi? Ukiona yuko negative sana, hana maono. Wenye maono wako positive. Wenye maono wanasema na wakati. Maandiko yanasema anaucheka wakati ujao. Kwa nini? Ana vision, anaona kesho, anaona future. Asiye na fikra positive, future haoni. Mwenye positivity, mwenye uchanya anaona kesho. Na jambo la mwisho, angalia bidii yake. Anaposema nitafanya biashara, anaposema nataka nianze kuuza mtumba, anaposema nataka nifungue jenge, anaposema nataka nifungue frame, anaposema nataka nifungue ofisi ya legal service, huduma za kisheria, angalia bidii yake. Anakwambia nafungua ofisi, haendi. Anaweka mtu, hapiti.
Anasema nafungua biashara, haendi, hashiriki, hajali muda, hafanyi hichi. Bidii yake itatosha kukwambia huyu mtu ana kesho au ana leo leo tu, huyu niende naye au nisubiri nimwache aende mwenyewe. Bidii, effort, utendaji wake kwenye kitu anachosema anafanya. Amesikia, amepata kazi kidogo, anatii hiyo kazi, ana bidii ya hiyo kazi. Ukiona hana bidii ya kazi, naomba nikwambie, he does not or she does not have vision. Huyo mtu hakufai. Sasa chagua mwenyewe, unakaa au unasepa. Hamna ulazima, lakini kuna mazingira yatakung'oa kwa sababu utachoka, kwa sababu hana vision huyo mtu. Na kumbuka, asiye na vision anaweza akawa wa kike, anaweza akawa wa kiume. Na haya mambo yote ukiyatazama yatakupa kujua. Nimeandika vitabu. Wenye maono wana uwezo wa kucontrol stress zao ili wafike kwenye malengo yako. Kitabu hichi cha Kiswahili cha msongo wa mawazo na namna ya kumudu kitakusaidia. Wenye maono wana uwezo wa kucontrol mahusiano yao yakawa mazuri, kwa sababu wanajua kesho na kesho kutwa maono yao yanabebwa na mahusiano yao. Najiandaa kwa ndoa, kitabu hichi kitakusaidia. Wenye maono wanafahamu namna ya kuboresha malezi yao, kwa sababu wanajua malezi yao na watoto wao yakiharibika, maono yao yamekwisha. Kitabu cha malezi kitayasaidia maisha yako. Ndani ya masaa 24 unakipata kokote uliko ndani ya Tanzania kwa bei nafuu kabisa, kwa namba zilizo hapa chini utaletewa kitabu hichi. Naitwa Dr. Chris Mauki.